As Salaam TV, AmaniYaWaislam.
Inna Muhammadan, maneno haya ya Bedui yaandikwe kwa wino wa dhahabu. Sa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha alfaqra. Muhammadi jamani ni mkarimu, ukarimu wa mtu ambaye haogopi kufilisika. Muhammadi ni mkarimu, ukarimu wa mtu ambaye haogopi kumalizikiwa na alichokimiliki. Huenda ukawa mkarimu sana, lakini ukawa unakwenda polepole na wenzako wanakuambia bwana, polepole, hali ni ngumu, hali ya uchumi vile na hivi, hali ni hivi na vile, angalia vizuri bwana, usitafute sifa na mashetani ndio wengi wanasema ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shetani mara nyingi anakupa image ya ufukara ukitaka kutoa kitu, unakwambia angalia vizuri, corona juzi juzi tu hapa iliparalyze kila kitu, usijifanye bingwa, yani haya yote yanatokea. Lakini Bwana Mtume Bedui na msifu anasema kana yu'ti ataa man la yakhsha al-faqra, alikuwa anatoa kiasi kwamba haogopi kufilisika, kwa sababu anachokitoa anajua ndio cha kwake. Na hii mifano waliichukua wengi katika masahaba zake ridwanullahi taala alaihim. Na Imam Ahmad ibn Hanbal anasema katika Waislamu ni wachache sana watu wanaosifika kwa ubakhili. Ubakhili wa aina yoyote, ubakhili wa mali, ubakhili wa elimu, ubakhili wa vyeo. Muislamu akiwa na mali atakuwa mkarimu. Muislamu akiwa na elimu atakuwa mkarimu. Muislamu akiwa na cheo atakuwa mkarimu. Atatoa mali yake, atatoa elimu yake na cheo chake atakitumia kwa kunufaisha watu. Utaona watu wanafurahika, wanasema pale alipokuwa mtu ni Muislamu mambo yalikuwa mazuri, kwa sababu alikuwa ni jawad katika cheo chake. Asema la yambaghi abadan an yakuna almuslimu bakhilan, hatakiwi Muislamu kuwa bakhili.